Ndugu zangu niliyosimama mbele yenu, kwa majina naitwa Ntiahela Hassani Rutayaba, ndio mwenyekiti wenu wa serikali za mitaa ambaye mmenipa dhamana ya miaka 5. Kwa hiyo wale ambao mlioalikwa, ambao mmetoka mtaa jirani na mtaa huu, mimi kama mwenyekiti nasema karibuni sana. Goroka iko vizuri, Goroka amani ipo, na Goroka tuna upendo. Lakini kabla sijaaga nitakuwa na machache ya kuzungumza. Kuna watoto kama watatu mimi binafsi wamenifurahisha. Nilikuwa najaribu kutafakari maneno yao. Kuna binti amezungumza neno la watu wa Mbeya, lina tafsiri kubwa sana. Ukienda hata kwenye vitabu vyetu vitakatifu, hata Qur'ani imeongea kwa mapana mazuri. Lakini kuna kijana wetu mwingine nadhani ni mtoto wa Jabir ambaye alikuwa katika watoto wa mwishoni, ameongea mada nzuri sana. Mimi niwaombe watoto wapite mbele, mimi leo nitawapa zawadi. Na haina maana watoto wote hawajasoma vizuri, la hasha. Watoto wote wamesoma vizuri, na tunatarajia mwakani Mwenyezi Mungu kama atatufikisha salama 2025, basi tushirikishane vizuri kwenye maandalizi ya hili jambo, ili hao watoto basi wakati mwingine lazima tuwe tuna vitu vya kuwafanyia. Kwani kuna ubaya gani tukichukua lola la kitambaa ambacho tunajua tutawakatia mwakani wakifungua shule, kwa yule anayesoma la 6 la 5 akaingia na nguo za shule mpya ambazo amenunuliwa kwenye hadhara ya watu? Inamjenga kisaikolojia yule mtoto na itamfanya mtoto aende akaperform vizuri hata kwenye elimu zetu za kidunia. Na haya maneno ambayo yamesemwa hapa mbele ya watoto, basi twende tukayatengenezee misingi mizuri na tuishi kwa haya maneno, kwa sababu yanayosemwa ndiyo maisha yetu. Na Uislamu haujaacha kitu. Namna ya kula imeelekeza, namna ya kuishi imeelekeza, na namna ya kufanya kila jambo imeelekeza.